Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen this time around. Bwana, jambo linazidi kuwa zito na linazidi kuwa moto kweli kweli. Bwana, kitu ambacho tume notice ni kwamba kuna situation ambayo tumekutana nayo huko mtandaoni, na hii bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo wasanii kutoka Tanzania wanavyozidi kuvunja rekodi na kuweka historia katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. Hapa nataka niwazungumzie baadhi ya wasanii ambao wamefanya mazito sana ndani ya wiki hii. Hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy pamoja na bibie ZUCHU. Kuhusiana na situation ya ZUCHU tulishaizungumza na tukaweka wazi kwamba ZUCHU amefanya accomplishment ipi mpaka sasa hivi. Ni kwamba ZUCHU bwana alifanikiwa, amekuwa mwanamke wa kwanza hapa Tanzania katika game ya muziki wa Bongo Flava kufikisha views milioni 100, na pia vile vile amekuwa msanii wa kwanza kabisa Afrika Mashariki kufikisha views hao akiwa kama solo artist kwenye ngoma moja ya Sukari. Yani ngoma sio collaboration wala sio international collaboration. Amesimama peke yake humo ndani na amepiga views milioni 100 katika ukurasa wake wa YouTube baada ya kurelease hiyo ngoma ikiwa ina miaka 3 mpaka sasa hivi. Sasa ukiachana na accomplishment hiyo ambayo ZUCHU ameipata, ni kwamba jambo lingine ambalo tume notice ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamemsupport na wamemsifia, wamemwaga sifa kwa ZUCHU, lakini pia Konde naye pia amefanya jambo. Lakini kabla tujafika huko, nataka nikukumbushe tu kwamba director ambaye amehusika na video hiyo, mtu ambaye ameshoot hiyo video ya Sukari si mwingine bali ni director Kenny. Of course utakuwa unaelewa kabisa kwamba Kenny alikuwa anafanya kazi Bennett na Diamond na Wasafi kwa ujumla back in the days, kipindi Sukari inatoka. Kwa hiyo hili chupa bwana alishuti Kenny, japokuwa sasa hivi Kenny hayupo tena karibu na Diamond kutokana na ugomvi au kutokuelewana iliyotokea kati yao, lakini tayari sasa hivi Kenny anafanya kazi na yupo amebase sana na Harmonize, lakini still kwenye hizi accomplishment amemsupport ZUCHU kwa sababu alishawahi kushirikiana. Hii ni combination ya Kenny na ZUCHU kwenye production ya hii video ambayo imepiga views milioni 100. Umeona bwana? Kwa hiyo Kenny bwana ameamua kumpongeza ZUCHU japokuwa hayuko tena Bennett na Wasafi, lakini still ameshow love kwake kwa kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo director Kenny ameposti picha nyingi sana ambazo watu wengi sana nadhani walikuwa hawajaziona, zikiwa zinamuonyesha ZUCHU akiwa yupo behind the scene na director Kenny katika ngoma hiyo ya Sukari wakati wanashoot. Umeona bwana, kwa hiyo Kenny ameshare hizo picha wakiwa wako behind the scene, lakini pia vile vile akaandika hapa chini kwamba Kenny ameandika kwamba bwana, nimefurahi kuona video ya Sukari imefikisha watazamaji milioni 100 kwa muda wa miaka 3. Akaweka hapo emoji za moto. Kisha akaendelea kusema kwamba hongera kwa WCB Wasafi, Lebo na Official ZUCHU kwa rekodi hii, Mungu awabariki. Pia Bajuni H Bajuni kukubali kuwa video king humu ndani ulitisha sana. Akaendelea kusema kwamba timu nzima iliyofanikisha video nzima ikafanyika katika mazingira rafiki na salama. Hakika tulijituma sana. Yote ni kusukuma ndoto za kila mmoja ili aweze kufika pale anapopanga kufika, na naomba tusichoke kupeana nguvu. Team, stylist, dancers, models, drivers, Mungu awabariki kila siku, love you. Akaweka hapo emoji za makopa. So Kenny amefanya hivyo kama kushow love, kumsupport, kumpongeza bibie ZUCHU kwa accomplishment ambayo ameifanya. Mafanikio hayo ni makubwa sana ya kupiga views milioni 100, mwanamke pekee Afrika Mashariki na msanii pekee hapa Tanzania kufanya hivyo akiwa peke yake katika ngoma. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiachana hiyo story, ni kwamba mambo mengine yameendelea kutokea na Harmonize naye pia amekuja kuvunja rekodi leo kupitia mtandao wa Spotify. Nadhani unaelewa kabisa kwamba bwana Spotify bwana ni moja kati ya mitandao ya kibabe sana hapa Tanzania. Yaani sio kitu rahisi kwa msanii wa Tanzania kupiga streams nyingi kupitia mtandao huo wa Spotify. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba wabongo wengi sana hapo waga wanaangukiaga pua. Wasanii ambao wanafanya vizuri Spotify ni wawili tu, ambapo ni Harmonize pamoja na Jay Melody. Yaani hao ndio wasanii pekee ambao wamekuwa wakifanya poa sana kupitia mtandao huo wa Spotify. Wengine hata Diamond naye pia anafanya vizuri, lakini sio katika level ya hao wasanii ambao mimi nimekutajia. Sasa Harmonize Konde Boy bwana leo amevunja rekodi tena kwa mara nyingine baada ya kupiga streams Nyingi kupitia wimbo wake wa Single Again, moja kati ya track ambazo ni pendwa, moja kati ya track ambazo zilikuwa ni very and well anticipated songs kwa mwaka uliopita. Bwana ni track kali mno bwana, Single Again. Sasa huko Spotify bwana ilikuwa inakimbiza sio kawaida. Yaani unakuta kwamba ngoma ya Harmonize iko namba ina streams, ilikuwa ina streams milioni 7, alafu mtu wa pili alikuwa na streams milioni 3. Naelewa kabisa kwamba jinsi gani jamaa alikuwa na double number za wasanii wenzie hapa Bongo kupitia ngoma moja tu ya Single Again. So sasa hivi hapa kwa mwaka huu hapa 2024 ngoma hii imevunja rekodi kwa kufikisha streams milioni 10 huko Spotify, na hakuna msanii ambaye ameshawahi kuachia single yenye streams hizo, ni Konde Boy peke yake. So kupitia kuna kurasa zimekuja kuripoti kuhusiana na takwimu hizo baada ya Harmonize kufanikisha hayo. Ni kwamba Harmonize bwana kupitia kurasa wake kupitia kuna kurasa hapa imekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba bwana wimbo wa Harmonize Single Again umefikisha streams milioni 10 kwenye mtandao wa Spotify. Single Again unakuwa ni wimbo wa pili ulioimbwa na msanii mmoja, yani solo artist wenye streams nyingi Afrika Mashariki kupitia mtandao huo wa Spotify. Hongera sana kwake Harmonize. So wameandika hivyo. Sasa hapa wakaweka hapa pia okay, yeah, ni sorry, sio Jay Melody, ni Harmonize na Mavokali. Naelewa Komando ya Mavokali bwana ilikuwa kiboko kweli kweli na ilifanya vizuri sana Spotify. Yana sifa ambayo labda ulikuwa hujui, ukitaka kuelewa kwamba inakuwaga vipi kwenye mpango huu wa Spotify bwana, ni kwamba ukiona msanii anatoa ngoma alafu inafanya vizuri Spotify, it means kwamba hapa Bongo tunaelewa kabisa kwamba Spotify watu huaga watumii sana, wanatumia sana Boomplay ku stream music. Kwa hiyo Spotify inatumikaga sana nchi za nje. Kwa hiyo kama msanii akipiga streams nyingi hivi ujue kabisa kwamba hiyo ngoma imefanya vizuri nchi za nje. Kwa hiyo Mavokali Komando, ngoma ya Mavokali Komando ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo ni ngoma nyingine ambayo imefanya poa kwa upande huo, lakini pia inafuata ngoma hiyo hapo ya Diamond, ngoma hiyo ya Harmonize, alafu inakuja Jeje ya Diamond Platnumz. Lakini ngoma ya Harmonize imevunja rekodi kutokana na kwamba ina mwaka mmoja tu. Yani mpaka Februari ndio ilikuwa imetimiza mwaka mmoja. Kwa sasa hivi na mwaka mmoja na siku chache kwa sababu ni mwezi wa 3. Kwa hiyo hii ngoma ina mwaka mmoja na wiki 3 tayari ina streams milioni 10. Kwa hiyo hii bwana inaonyesha kabisa kwamba ni moja kati ya track bora sana na imepata mafanikio hayo makubwa kwa kupiga streams hizo ndani ya mwaka mmoja tu. So ni kitu kizuri na watu wengi sana hapa wamekuja kusupport. Kuna watu hapa wamekuja kusupport kuhusiana na hilo. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, kiukweli mtuambie wa kwanza ni yupi? Sasa mbona mnaishia njiani aisee. Kuna mtu anasema bwana, wa kwanza ni nani hatujamjua. Okay, wa kwanza bwana ni Mavokali. So unadhani hapo utakuwa umeelewa ni kwamba Mavokali bwana ametisha, ana streams milioni 20, lakini ngoma yake tunajua kabisa kwamba imetoka kitambo kidogo, lakini ngoma ya Harmonize imetoka mwaka jana ina streams milioni 10, na ngoma inayofuata baada ya hapo ni Diamond Platnumz inaitwa Jeje. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hii inaonyesha kwamba wasanii wetu na ngoma za hapa Tanzania zimeanza kwenda kimataifa officially. Umeona bwana, kwa hiyo ni mafanikio makubwa, ni kitu cha kujivunia na kuendelea kuwapa support. Lakini pia vile vile kupitia streams nyingine ni kwamba kama vile kuna mitandao mingine hapa kama vile Boomplay, huko tunaona kwamba wasanii wanafanya vizuri pia, kwa sababu ndio mtandao ambao unatumika zaidi hapa Bongo. Lakini pia kuna top 10 album kwa upande wa Audiomack hapa Tanzania. Imetoka listi ya wasanii ya album 10 ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania, ambapo namba 10 ni 4 ya Diamond Platnumz, namba 9 ni BA ya Omah Lay, namba 8 ni Zawadi ya Paul Clement, namba 7 ni QM ya Queen Madi, namba 6 ni TKYK ya Marioo, The Kid You Know. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba The Kid You Know hiyo ni album ya Marioo. Alafu kuna namba 5 ni BA, okay. Aya, namba 4 ni WOA ya Asake, namba 3 ni Good to Go ya Joel Lwaga, namba 2 ni Visit Bongo ya Harmonize na namba 1 ni Swahili Kid ya D Voice. Hiyo ni kwa upande wa Audiomack track ambazo zinafanya poa zaidi kwa huko Audiomack. Lakini kwa upande wa Boomplay ni kwamba namba 5 ni King Madi ya King Madi mwenyewe, alafu namba 4 ni The Kid You Know ya Marioo, namba 3 ni Made for Us ya Harmonize na namba 2 ni Visit Bongo ya Harmonize na namba 1 ni Swahili Kid ya D Voice. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma. Hakikisha tu ukiweka comment tutakuwa tunasoma bwana kama kawaida, na pia vile vile tutakuwa tuna replay kila comment tutakao kuwa Na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu, usipitwe na update zote. Make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.